Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28 kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, wakiwa wameweza kufanikiwa kwenye hilo, ukiweza kushuhudia wakiweza kuchukua ndoo ya ligi kuu ya Tanzania bara, huku wakisubiri kucheza mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA, ambapo wanacheza dhidi ya Coastal Union. Wakifanikiwa kuchukua kombe hilo, basi msimu huu watakuwa wameweza kuchukua makombe mawili makubwa kabisa, huku wakiweza kuwabwaga wapinzani wao. Nazungumzia Wekundu wa Msimbazi pamoja na Azam FC ambao ni vigogo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hivi tupo kwenye hatua zile za kujua nani anaelekea wapi, nani anaachwa, nani anakuja. Hapa nazungumzia kwenye upande wa swala la usajili. Unafahamu kwamba usajili wa ligi kuu ya Tanzania bara umeanza, na huku ukiweza kushuhudia upande wa Young African tayari wameshaweza kusajili mchezaji mmoja tu. Hapa nazungumzia Lazarus Kambole ambaye ameweza kutambulishwa. Huenda kuna wachezaji wengine wapo nyuma ya pazia bado hawajaweza kutambulishwa, lakini Lazarus Kambole ni tayari yeye ni unazungumzia ni kijani na njano rasmi kabisa. Sasa usajili unaendelea na kila mmoja amekuwa akipigania manufaa yake. Uliweza kusikia sakata la Steven Kiaziz likaenda likarudi, lakini mwisho wa siku Simba wakaweza kukanusha kusema kwamba wenyewe walimsifia tu, kuwa na mpango naye. Sasa Simba wameweza kufanyiwa umafia mwingine tena na klabu ya Young African. Kumbuka moja kati ya wachezaji ambao Simba walikuwa wanaonesha nia ya kuweza kumtaka na bado walikuwa wanamtaka ni mchezaji unazungumzia Manzoki. Hii ilikuwa ni tetesi ambayo ilikuwa inazungumzika, Manzoki anaelekea Simba. Unaambiwa, inaripotiwa kwamba striker Cesar Manzoki, raia wa Afrika ya Kati mwenye uraia wa DRC ya Congo, amewafanyia umafia wa kutisha mabosi wa Simba, ikiwa ni muda mchache kabla ya kutoa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini mkataba, na baada yake akaenda DRC ya Congo, huku mabosi wa Yanga wakitajwa kwenye kufafia huo, yani wameweza kuhusika kwenye hilo jambo. Sio ajabu sana, kwani pale Yanga kuna wakongomani wenzake na huenda ameshawishiwa na wenzake kutua Jangwani. Manzoki ambaye ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira akitumia miguu yote katika kupiga mashuti pamoja na uwezo mkubwa wa kuruka mipira ya vichwa, inaonekana Yanga pia wamevutiwa naye ili kumtumia katika michuano mbalimbali, hasa ligi ya mabingwa barani Afrika. Manzoki ambaye ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda msimu huu 2021 22. Kumbuka pia aliweza kutoa tuzo tano kwenye tuzo zao zile za wanasoka pale nchini Uganda. Unaambia akitupia mabao 18 katika tuzo zilizotolewa wikendi iliyopita. Mshambuliaji huyo aliweka rekodi ya kuchukua tuzo tano ikiwemo ya mfungaji bora, mchezaji bora pamoja na kuingia kwenye kikosi bora Cha msimu huko Uganda. Unaona bana, ikumbukwe kabla ya Simba kumfuata mshambuliaji huyo, Yanga walikuwa wa kwanza kumfuata na kufanya naye mazungumzo, lakini wakamkaushia, ila baada ya kusikia Simba wanamtaka kumsajili wakarudisha majeshi kuingilia kati dili hilo. Usajili wa Manzoki Simba una danadana nyingi, walikutana baada ya kumalizika kwa zile mechi za kimataifa, basi aje daa ile wamalize na kisha wamtambulisha, lakini yeye alipitiliza moja kwa moja mpaka nyumbani kwao DRC ya Congo. Baada ya hapo akupatikana kwenye simu yake tena. Unaona kitendo ambacho Yanga wanahisia kwamba katika zile hesabu za wachezaji wanne ambao tayari mmoja ameshaweza kutambulishwa, unaambiwa Manzoki ni miongoni mwao kati ya hao ambao inadaiwa kwamba wanatua pale Jangwani. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye swala la usajili Tanzania.